Bwana wa Nazareti.
Dudu na dudu na dudu napita kama dudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaelekea wapi kwanza?
Mimi naelekea zangu hivi nini nikachukue mawidi yangu nipulize kichwa kipate morari, unaelewa baba?
Yesu, Yesu, Yesu. Naomba unisikilize dakika mbili tu, unipe masikio yako kwa umakini sana. Sawa? Bwana Yesu, hii ni Zaburi ya 18. Bwana Yesu anasema, muheshimu atakuheshimu, msamini atakusamini, mtafutaji na mpambanaji huwa anathaminiwa na Bwana ili kupata mafanikio. Ukitafuta huwa unapata. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Mimi mwenyewe nikienda kupiga watu ngeta huko na waporaga hii masimu mapochi na unapata kweli.
Oh, hilo ni pepo baya sana. Yaani baya sana hilo pepo. Hilo ni pepo baya. Sijui umeelewa? Hilo ni pepo baya. Sasa nisikize nikwambie. Siku ya Jumapili na ibada kubwa sana kanisani kwangu. Mimi kanisa langu liko hapa Kipati hapa. Sijui unapajua?
Na papata kipate hapo na kabaga watu sana hapo.
Hilo pepo sio zuri sana. Sio zuri kabisa kabisa kabisa. Tena sio zuri. Sawa, nataka nikuulize kitu kimoja. Upo tayari kuwa mchungaji? Upo tayari kuwa muumini wangu?
Nipo tayari.
Upo tayari kuwa muumini wangu? Tunaweza tukaenda wote kanisani?
Nipo tayari. Yaani mimi nipo tayari kabisa.
Basi kama upo tayari kwenda
Nipo tayari kabisa. Sema nini mchungaji? Ungenitoa hata liteni hapo nikapate riziki kwanza. Sinaelewa tena baba.
nikutoe liteni.
Yaani wewe utaenda mbinguni kabisa. Yaani utaenda mbinguni. Tena ukinipa na hilo liteni, malikia wa kuzuii kabisa, unapenya tu. Yaani unapenya.
Sasa
Tena ile mbingu ya juu unakula na AC.
naona kama sina kitu. Sasa kuna kitu kimoja. Mimi hapa sasa hivi naelekea kanisani. Kuna waumini wangu wakitoa zile sadaka zile, basi mimi nitakupa ili ukapate riziki.
Kwa hapo liteni unamaanisha hauna, si ndio hivyo?
Hapa sina kitu, sina kitu esi.
Mimi hata ile likaki nalo liona hapa hivi si unyama.
Hiyo ni shetani, huo ni shetani wa wizi.
Huu sio shit.
Nisikize. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Milele amina, nipe salo likaki hapo.
Wewe una shetani ya wizi. Uumu kichwani mwako kuna shetani. Shetani amekuwa. Subiri kwa neno la Mungu. Hebu vua kofia, vua.
Kofia hii ndio ilipo mahala pake baba. Sasa nisikilize, sawa? Wewe kwanza kwa Mungu, yani pale wewe unapenya. Unaenda tena mbinguni pale malikia wana. Yaani ukinitoa na hilo likaki ndo malikia wa kuzuia kabisa, unapenya unaenda kwenye ile mbingu yenye IC kule. Nipe bana hii. Achia sasa. Nini sasa bobu? Hebu acha hizo mambo bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, acha nichomoe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, acha nichomoe.
Unaweza ukapazwa pasipokuwa na sababu. Unaweza ukapazwa. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Tena Mungu anakusema, tulia, kijana tulia.
Acha sasa. Acha sasa. Ngoja sasa nitoe kwanza. Wewe unataka kwenda mbinguni? Unataka kwenda mbinguni utaki?
Nisikilize mchungu, nisikilize nikwambie. Waumini ndio wanaotakiwa watoe sadaka na kwenda mbinguni kwa Bwana. Sasa tena wewe muumini unataka vitu vya mchungaji, utakapomuoni Mungu wako kesho.
Sasa nisikilize mchungaji, sawa? Kwanza wewe pale kwa Mungu unapenya. Umeshaelewa? Ila ukinitoa hilo likaki, hata ile likaki naloliona hapa hivi ile. Ili unyama unaenda kwa mbinguni mazima. Tena wewe unaenda kwenye ile mbingu yenye IC. Ukinitoa na hii simu, hata malikia wa kuziwa anamwambia Mungu, mwache bana raia apete, huyo raia mwema kabisa amemsaidia Chuga pale. Si unaelewa baba?
Hilo sasa, hilo ni pepo la wizi. Hilo ni pepo la wizi.
Ili sio pepo la wizi.
Hilo pepo la wizi litakushaje?
Sasa nisikilize, sawa?
Rudisha nikuombee, rudisha nikuombee.
Nirudisha nini bana? Hizi ndio riziki zenyewe, ushanielewa? Ukitoa vitu kama hivi hapa nini? Hata Mungu mwenyewe anaona da, oya anamtuma malikia mmoja, hebu mfuate yule mchungaji kamgee riziki mbele huko. Ukitoka hapo kenda mbele, unaweza kuokota hata madolari, achana na haya masenti senti yetu hapa hivi. Mimi nakuchana. Tena na hii shati kama vipi nitolee, inakuwa oji. Ushaelewa? Toa shati bana mchungaji. Hapo mchungaji unajua unaenda peponi, mbinguni, sijui mbinguni huko kabisa yani. Ushanielewa?
Kuna mama mchungaji, kuna mama mchungaji.
Namtaka. Vipi, ni mzuri? Ni mzuri mzuri. Na yeye nikimpitia pia unaenda mbinguni. Ushanielewa?
Mchungaji mwenyewe huyo. Hebu njoo kwanza hapa basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Milele amina baba. Sogea basi.
Unahitaji wokovu?
Nahitaji wokovu mwingi sana. Kwanza hapo unaponiona nimebadilika kabisa. Yale mawidiwidi yote nimeyatupa kabisa, yani sitaki chochote. Yani sasa hivi mimi unavyoniona hapa hivi nimebadilika kabisa. Widi sipulizi, magongo gongo yote nimetupa kule. Sasa hivi ni mwendo wa kumwabudia tu Mungu. Yani sagodi ndo kila kitu baba. Yani tupige hata na magoti kabisa. Yani sasa hivi nimebadilika, yani neno lako limeniingia kindichi. Yani my blessing kwa God mchungaji, yani nakukubali ile kindichi. Alafu unajua nini mchungaji? Yani tupige hata na magoti kabisa, yani maana yani hapa nimebadilika kinoma. Alafu unajua nini mchungaji? Yani mimi hapa hivi kwanza leo nataka tuende wote kanisani kabisa, ni direct, yani hapa sitaki kufeli. Yani sitaki kufeli, nataka leo niende pale kanisani na nikifika kanisani kama vipi niachie nafasi hata nipige ubiri pale hata Wakorinto wangapi tuongelee wote. Si unajua baba?
Kumbe Ukorinto unaujua?
Na ufahamu vizuri tu, yani sasa hivi nimeshabadilika kabisa. Yani sasa hivi ni hoji, ni mwendo wa kumwabudia tu Mungu yani basi. Yani sasa hivi mabangi nimetupa kule, kila kitu kule. Yani sasa hivi twende kanisani baba, twende baba. Jesus.
Sasa kwa sababu ndio nimetoka kanisani sasa hivi, naelekea zangu nyumbani. Inabidi twende wote kanisani. Nitakuachia mama mchungaji kanisani ili aendelee na maombi kwako wewe.
Nakubali baba, yani twende kanisani. Sema unajua nini mchungaji? Hebu nigeuze sendoo kwanza kazipige bei hapo nipate japo kitu kidogo ili nipate musti musti. Sinaelewa baba. Hebu kwanza tusione.
Sasa hizi ni chukua za muumini.
Vua sasa. Samomene vipi mchungaji, unatakuwa unatembee peku ila hata watu wakikuangalia hivi wanaona kweli yule anapigania kazi ya sagodi kabisa. Ni sinaelewa baba. Hebu chomoa bana, acha soma mapepo ya wizi wapi babu, wakati unaangalia hapa naenda pale napiga beni na kunapuliza kitu unakuwa umetoa sadaka jomba.
Haya ni mapepo ya wizi sasa. Wewe una mapepo ya wizi.
Acha hizo mambo. Achia. Hapa sasa ni unyama umeone. Hapa hata ukitembea peku ukipita.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, milele amina, yeme, yeme, yeme. Sasa sikiliza sasa.
Unaweza kurudisha vitu vyangu?
Viatu sikurudishie bana, atakuwa ngavipige bei pale nini unyama unyama, alafu nigee na ile shati. Ile shati yote nzuri kinoma. Ukinipa ile shati, malikia wanakupisha pale yani wanakupisha. Mungu mwache apite. Mwache apite, wanasaidia watu. Chomoa shati sasa.
Ili kanunulie mama mchungaji.
Sasa si ndio nzuri? Kitu unachokipenda wewe ukimgeia mtu pale ndio inakuwa oji oji sadaka nzuri kindichi yani. Haya litoe sasa mara moja hapo. Alafu tukitoka hapo nikishapuliza vitu vyangu tukienda kanisani pale. Oya oya yeme. Huku unatoa shati sasa. Yeme. Yeme. Yesu Jesus.
Mchungaji anakimbia.
Yeme.
Kimbia. Twende.
Alafu mchungaji unazingua bana.
Nataka nikuombee agano la 26. Uko tayari kwa hilo?
Agano. Panga boya.